Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza barafu zenye chocolate. Kama mnavyoona hapo, hayo ni maziwa freshi vikombe vitatu, nitakuwa nayachemsha. Alafu nitaweka maziwa ya unga vijiko viwili vikubwa vile vya chakula. Utachanganya vizuri huku maziwa yanaendelea kuchemka. Alafu utachukua corn flour. Nilishakuonyesheni katika video yangu nyingine. Corn flour, Red Gold wanazo, Zesta wanayo. Kwa nimechukua kijiko kimoja kikubwa cha chakula nikaweka na maji ya baridi nikachanganya, afu nikamwagia kwenye haya maziwa. Yataifanya maziwa yawe mazito. Alafu baada ya hapo nitaweka nusu kikombe ya sukari. Unaweza ukaongezea kama unapenda sukari zaidi, unaweza ukaweka kikombe kimoja cha sukari. Utaendelea kuchanganya vizuri. Baada hapo nimechukua hii nanio ladha ama harufu ya vanilla, nimeweka kidogo tu, alafu nitaendelea kuchanganya vizuri kama mnavyoona hapo. Utaona kama imekuwa nzito ni kwa sababu ya ile corn flour. Baada hapo nitazima jiko, nitaiacha ipoe. Huku naiacha ipoe na kuwa naichanganya vizuri. Baada hapo nitachukua hii dark chocolate, nitaikatakata vidogo vidogo kama mnavyoona hapo, alafu nitaiyayusha kwa kutumia maji ya moto kama mtakavyoona. Kama hivyo imeshayayuka vizuri. Nitaandaa sasa vitu vyangu, nitakuwa na hivyo nina hii dark chocolate yangu, nina hivi vimifuko, vile vifuko vya barafu hivi hapa. Kwa hiyo nitakachofanya sasa, nitachukua kijiko kimoja cha chai cha hii chocolate, afu nitaweka kwenye vile vimifuko, afu utaisambaza tu, utaipakiza hivyo. Baada hapo ule mchanganyiko wangu nimeweka kwenye hii karatasi, hii ni Ziploc bag, alafu nikakata kwa hapo mbele. Unaweza kuweka hata kwenye zile chupa za tomato sauce zile zenye nanilio mdomo ule mwembamba, afu kwa unamiminia, afu unafunga. Kama mnavyoona hapo itatoka kama hivyo. Ile chocolate itakuwa imeshikilia kwenye mfuko, alafu ile ice cream tutakuwa tunatengeneza hiyo maziwa yatakuwa kwa katikati. Umeona, utarudia hivyo hivyo. Utakuwa unaweza ukafanya hivyo ukiwa unasaidiana na mtu mwingine anaweka chocolate kwenye nanilio, wengine wanazijaza haraka haraka hivyo. Kama mnavyoona hapo itatokea hivyo. Baada ya hapo kitakachofuata utaenda utaziweka kwenye freezer kama ni usiku kucha ama masaa 8. Baada ya kufreeze itakuwa kama hivyo hapo. Zitakuwa zimezungukwa na chocolate kama mnavyoona hapo, hata ukikata inakuwa chocolate iko kwa pembeni. Kwa hiyo katikati ni maziwa, pembeni ni chocolate. Vizuri sana. Kama huja subscribe katika hii channel, tafadhali naomba subscribe. Pia bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, ndio itakayokupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Pia usisahau kunifollow Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.